Angalia vile njaa ziko nyingi, njaa ziko na majina, na njaa inapotokea watu hubandika majina. Kama unajua njaa moja ambayo imewahi tokea, hebu itaje na jina lake. Ilikuwa inaitwa ya Miaga, hiyo ni ya Kikuyu. Ingine ya Kilobo, hiyo ni ya Kikamba, na ingine ni Kwangwete, hiyo ni ya 84, juzi juzi 84. Hamjui nyinyi kuna njaa na majina zake, njaa na majina. Aja, hamjui jina ingine ya njaa? Njaa ziliitwa majina nyingi. Wakikuyu wanajua tu njaa ya miogo. Hiyo ilikuwa ya 84 ya thirikari. Ya Longosa. Haya, njaa ingine ni Kwangwete, Longosa, miogo, na ni vizuri. So njaa zinapotokea watu wanazipatiza majina. Leo nataka niongee juu ya kiu. Ambia jirani yako, muulize jirani yako, umewahi kusikia kiu? Muulize. Na ikawa namna gani? Muulize aliposikia kiu ikawa namna gani? Imagine unasikia kiu na hakuna maji karibu, lakini uko na kiu. Amen. Nataka kuongea juu ya kiu. Na kiu ni kiu ya namna nyingi, si ndio? Lakini nataka niongee kiu ya maji. Kiu ya maji. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya neno la Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya neno la Mungu. Nasi leo tumekutanika mahala hapa tukaweze kuongea juu ya kiu, kiu ya neno la Mungu. Lakini ninataka kuongea juu ya kiu, kiu ya maji. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili 23 na mstari ule wa 15, 16 na 17. Kuna maneno pale yameandikwa kwenye kitabu hiki cha Samueli. Wakati huu Samueli alikuwa ametiwa mafuta, na alipotiwa mafuta akaenda kwa Sauli, na akatoka kwa Sauli akaenda jangwani kujificha huko, maana Sauli alikuwa anamtafuta ili aweze kumuua. Lakini akiwa katika pango, akiwa kule jangwani, akiwa amemtoroka Sauli, akapatwa na kiu. Jirani yako amekwambia juu ya kiu, amekwambia ilimpata akiwa wapi? Na ile kiu mbaya ni upatwe na kiu ukiwa kwa gari na isimami na hakuna maji karibu, ama wauzaji wako karibu. Na kutoka siku hiyo nilipojua kuna kiu ya maji, mimi sikosangi kujibebea yangu. Amen.
Amen.
Ndio pahali kiu itanipata, ninakunywa tu. Amen.
Amen.
Basi tumefika pale, tusome basi mstari wa 15, Samueli ni wa pili 23 mstari wa 15, 16 na 17. Daudi akatamani, koma, akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. 16. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisiti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. 17. Akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao kwa ajili ya hiyo? Hakukubali kunywa hayo ndio walioyafanya wale mashujaa watatu. Daudi akiwa jangwani, akiwa amejificha huko kwa ajili ya Sauli. Jangwani kawaida ni mahala hakuna maji, jangwani ni mahala pakavu, lakini hii kiu ya Daudi hunitisha.
Kuna maji yalikuwa karibu na wao katika lile jangwa, lakini ana kiu na specific, anasema mahala maji yatatoka, ambaye anayatamani kuyanywa ili kiu ikaweze kumuisha. Sio maji yote leo ya neno la Mungu inayohubiriwa itamaliza kiu. Watu wengi ninajua, wengine nimepatana nao wakitoka Mombasa juzi, kaniambia walikuwa wameenda kusherehekea mkate all the way to Mombasa. Kuna mtu ninapinga na hakuna mtu ninaingilia. Yaani fikiria tu hilo jambo, mkate, kushiriki meza ya Bwana huko. Hapa Daudi anataka maji na anasema, mstari inaanza hivi, akatamani, akatamani. Hakutamani maji ya mahali alikuwa, lakini alitamani maji ya kwao, alitamani maji ya mti ulio mtakatifu, alitamani maji. Kulikuwa na visima vingi kule Bethlehemu, lakini alisema maji anayotaka kunywa ni ile iko karibu na lango la Bethlehemu. Na Biblia inasema basi kukainuka mashujaa watatu katika jeshi la Wafilisiti, na Biblia inasema wakaenda mpaka Bethlehemu ya Yuda. Na wakati huo Sauli alikuwa anamtafuta Daudi. Hiyo ni hatari ya kwanza. Danger number 2, Wafilisiti na wao walikuwa wameulinda mji wa Bethlehemu ya Yuda, maana walijua Daudi anaweza akarudi huko. Na basi sijui ni kama maadui walikuwa wameshirikiana na Sauli kwa ajili ya Daudi. Na Biblia inasema wakati Wafilisiti walikuwa wamechunga Bethlehemu, kukainuka watu watatu ambao ni mashujaa, na wakaenda kwa ajili ya kiu ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Maana mfalme anatamani maji, maana ni lazima wangeletea mfalme maji. Wakahatarisha maisha yao, na moja kwa moja wakaingia kwenye mji wa Bethlehemu na kwenye kile kisima Daudi alichokihitaji. Biblia inasema basi hawa mashujaa watatu wakapenya jeshi maji, waliingia katikati ya wanajeshi. Although wao walikuwa mashujaa, lakini pale pale kulikuwa na wanajeshi, lakini hawa wakafanya ushujaa, wakaingia katikati ya wale wanajeshi na wakateka yale maji ya kisima karibu na lango la Bethlehemu. Na baadaye Biblia inasema ya kwamba walipomaliza kuyateka yale maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilikuwa karibu na lango, wakayachukua na wakamletea Daudi. Walakini yeye Daudi hakunywa yale maji. Kuna mambo hapa ninaangalia, na kuna mambo hapa yanaweza kuwa ni juu ya mawazo ya mwanadamu. Lakini Daudi alipotamani yale maji hakuwa na uhakika kama yataweza patikana. Lakini kumbe katikati yake kulikuwa na mashujaa ambao wangeendea yale maji na waweze kumletea. Lakini mara alipoyaona yale maji na akaambiwa haya yametoka Bethlehemu, yeye aliweza kufikiria bila hawa wanajeshi wamesacrifice. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kujitolea. Na wakahatarisha maisha yao, na walikuwa watu watatu, na wanajeshi walikuwa wamezunguka Bethlehemu, lakini hiyo haikuwa tisho kwao, maana amri ndiyo hii: Bwana anayatamani haya maji, mfalme anayatamani haya maji. Kwa hivyo hawakuwa na jambo lingine. Na mimi ninauliza kanisa siku ya leo, ukweli wa mambo ni kuna wakati wa kutayarisha mambo yetu kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kuna wakati wa kutoa, si kwa ajili tuko naye, lakini ni kwa ajili Mungu anahitaji tuweze kumtumikia hata na mali yetu. Kuna watu ambao ni wachoyo kabisa, wachoyo, sio nyinyi, nasema watu.
Kwani nyinyi ni wapi? Hii ni washirika wa hapa. Kuna watu wachoyo na mali zao hawezi wakamtolea Mungu, wanasikianga ugumu, wanaangalia Wafilisiti, wanaangalia yale mambo yamewazunguka. Saa hii tumebakisha wiki 2.5 na ya nne, basi watoto wanarudi shuleni. Kuna watu wanafanya yale mahesabu, na mara tunapoambiwa kuna jambo linahitajika ndani ya nyumba ya Mungu, hatuangalii lile jambo, tunaangalia majukumu. Wale mashujaa hawakuangalia maadui, hawakuangalia maji yako namna gani, yako wapi, na hawakuweza kumdanganya mfalme, lakini walienda moja kwa moja na wakateka yale maji. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia, ndio haya maji, na haya maji yametoka Bethlehemu. Ni kweli maadui walikuweko, lakini sisi tuliweza kupenya ili tukuletee yale maji uliyoyaagiza. Biblia inasema Daudi alipoangalia yale maji hakutamani kuyanywa yale maji. Sababu ni moja ama mbili, maana aliangalia vile hao watu wamejitolea. Although alikuwa na kiu, lakini bidii na kujitoa kwa wale watu kukaweza roho ya Daudi. Kuna wakati ambapo tunaingia katika hitaji fulani, na wakati unapoona jinsi marafiki, jinsi watu wenu, jinsi watu wako wanavyojitolea kwa ajili yako, unasikia kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni sawa alikuwa na kiu, ni sawa alitamani maji, maybe alijua jinsi yanavyoonja, alijua vile matamu maji ya kwao, na alitamani asikunywa maji pengine. Kuna mwimbaji wa Kikuyu aliimba hivi: mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũĩ rĩgorĩa wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erire. Na inyuĩ mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũĩ rũgũrĩa wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Yeah. Mwimbaji huyu alisema tusikunywe tu maji yanayofanya nini? Maji ya kwaraha, maĩ ma kwaraha.
Maria.
Mũtikananyue maĩ ma kwaraha kana maria njĩra-inĩ, maĩ stagnant water. Maji ambayo yametulia tu, yalikuja yakatulia. Tusikunywa maji ya aina ile, na tusikunywa maji ambao yameletwa na mavua na yamesimama barabarani. Tusikunywe maji kama hiyo, maana kwenye mwana wa Mungu inasemekananga shina la Daudi kuna mtoto ambaye anaweza kutolea maji yaliyo hai. Bwana asifiwe sana. Kabla sijakuja kwenye maji yaliyo hai, Daudi alijua maji ya Bethlehemu, maji ya kile kisima, maji ya kwao, maji yaliyoyazoea ni bora kuliko maji yanayomzunguka. Na ndiposa basi akaya wale mashujaa walipoyaleta wakatazama, na mstari wa 17 inasema, akasema, la asha, Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hawa waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa hayo maji hayo, kuyanywa hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Aliona si vizuri kukunywa yale maji, aliyalinganisha yale maji na damu ya hawa mashujaa, na akaona sio vizuri kuikunywa damu ya hawa watu. Kwa hivyo aliangalia bila haya maji yamepatikana, na watu wengine hawajui kuhesabu gharama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mimi ningekunywa bila kuhesabu gharama. Kama ni wewe ungekunywa na umwagamwage, maana haukuchoka, yamekukuta na umekunywa umetosheka. Mengine pengine ungekosea mengine maana yake. Lakini Daudi alipoona maji ndiyo hii, na akaangalia akaona yametoka Bethlehemu, akasema sikunywi, sikunywi. Machoni pa Daudi aliona sio vizuri kukunywa yale maji, maana ni kama kunywa damu yao, maana damu ilikuwa ikimwagwa kwenye madhabahu. Damu ya watu wangejitolea kuleta kondoo na mwanambuzi. Ile damu, tutafika hapo, ilikuwa inaletwa inamwagwa kwenye madhabahu. Ndiyo maana aliamua kuyachukua yale maji na akayamimina kwenye madhabahu. Biblia inasema mstari wa verse 16, Daudi walakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Alichukua yale maji ya Bethlehemu na akayamimina mbele zake Bwana. Jangwani hakukuwa na madhabahu, jangwani hakukuwa na kanisa, lakini mahali Daudi alikuwa na mahali alikuwa na wale watu wa Mungu, alijua mahala watatu wawili wako pale kuna madhabahu ya Mungu. Akayachukua yale maji na akayamwaga mbele za Bwana, wala hakukubali kuyanywa yale maji. Bwana asifiwe sana. Aliangalia dhamana ya yale maji. Saa zingine Mungu akitupatia kitu hatuhesabu gharama, hatuhesabu, tuangaliangi dhamana yake. Hatujui dhamana ya chenye tuko nacho. Atakuwa uhai, atakuwa na amani leo, hiyo mbele za Mungu ni kitu ya dhamana, lakini wengi wetu hatuangaliangi hapo. Bwana na atusaidie. Bwana asifiwe. Kuwa na watoto wawe na afya, wawe wanakaa vizuri, wawe wanasoma, hatuhesabu hiyo, hatuoni hiyo gharama, lakini tunaonanga ni kawaida. Lakini ni mara ngapi tumerudi mbele za Bwana na kumimina? Amen. Daudi alimimina maji. Uliza your neighbor, wewe unapoenda madhabahuni, wewe umimina nini? Muulize. Wewe umimina nini kwenye madhabahu? Daudi aliyachukua yale maji, ndiyo alikuwa na kiu, lakini akamtanguliza Bwana, akaona kiu yake haina maana kama huyu Mungu, na akamrudishia Mungu, although alikuwa na kiu. Saa zingine sisi hutoa mbele za Mungu, although tuko na mahitaji, lakini tunasema hii sehemu nimeitenga kwako Mungu. Mwaka unapoenda kuisha, ni jambo gani unaweza simamisha mbele za Mungu na kumwambia hii ndio ninakushukuru naye? Ninaongea juu ya kiu, nisitoke katika. Lakini wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki wataitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. So machoni pa Daudi aliona si vizuri. Biblia kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus 29 and verse 12, Kutoka 29 mstari wa 12. Haya ndiyo maneno ambayo Walawi walishauriwa wayafanye kwenye madhabahu ama wafanye kwenye madhabahu. Na wakati basi Daudi alipoletewa yale maji akiwa mtiwa mafuta wa Mungu na akiwa na kiu, lakini aliona ni vema amrudishie Mungu chenye alikuwa amekipokea. Alifanya kama vile maandiko yanavyosema hapa, Kutoka 29 and verse 12. Kisha toa baadhi ya damu ya ng'ombe uitie katika pembe za madhabahu kwa kidole chako na kumimina damu yote chini ya madhabahu. Aliyachukua maji Daudi akayamimina mbele za Bwana. Na hapa tunasikia alipotambua ya kwamba hata kunywa haya maji, maana ni kama kukunywa damu ya hawa mashujaa watatu. Aliona akikunywa haitamletea faida, Akaona italeta hatia na akaamua kuimimina mbele za Bwana. Nasi tunapoleta sadaka mbele za Bwana, inafaa ichukuliwe na tuimimine kwenye madhabahu, na ndiposa tuna mahala pa kutolea sadaka kwenye madhabahu. Kwa njia nyingine, wewe haujuangi, unapokaribia hapa na sadaka yako unakuangwa unafanya nini? Kwa njia nyingine, unakuja kumimina roho yako mbele za Mungu. Na mnakumbuka mlifunzwa, unaposhika sadaka yako usiitoe tu, lakini uliambiwa uinenee, na unapoinenea basi unaimimina mbele zake Bwana. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi 17 na mstari wa 10, tumeambiwa watakapoileta baadhi ya ng'ombe kwa ajili ya kutoa sadaka ya damu na ya kumwagwa madhabahuni, Biblia inasema kwa kidole chako na kumimina damu yote chini ya madhabahu. Damu ujue ni uhai. Walimimina uhai mbele ya madhabahu. Wakati maji yaliletwa, Daudi hakuona maji, aliona uhai wa wale watu vile walivyohatarisha uhai wao, na akasema hawezi akakunywa maji yaliyo na uhai, na yakamiminwa kwenye madhabahu. Nasi tunapo Walawi waliposongeza sadaka mbele za Mungu, hawakuangalia tu sadaka, lakini waliona ni uhai wa yule mnyama, na uhai wote ni wa Mungu. Wewe wa mnyama, wewe wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Uhai wote ni wa Mungu, na ndiposa wakashauriwa wawe wakimimina pale. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakaye kula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu nami. Verse 11. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Biblia inasema walikumbushwa uhai huu katika damu. Kwa hivyo wanapoileta ile damu mbele za Mungu, wanarudisha uhai kwa mwenyewe. Na Biblia inasema, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Siku ya leo kwenye haya madhabahu hatuna damu ya ng'ombe, tunaye damu ya Yesu Kristo. Hatuna damu ya kondoo na mbuzi, tunaye damu ya Yesu Kristo. Tunapokuja katika madhabahu hatutoi vitu vilivyokufa, tunaletanga vitu vilivyo hai, na vikikubalika, sadaka zetu zikikubalika mbele za Mungu, ni nini hufanyika? Mungu anatubariki, tunabarikiwa na Bwana. Habili alipotoa sadaka yake mbele za Mungu, Bwana alikubali. Kaini alipoileta mbele za Mungu, na zote zilikuwa sadaka, lakini ajabu ni design ya kutoa. Design ya kutoa ndio ilileta shida kati ya Kaini na Abel. Abel alijua kumtolea Mungu, Kaini alijua kumtolea Mungu, lakini the design matters a lot. Design yenye alitoa naye ndio ilisababisha Mungu asiikubali. Tunapokuja mbele za Mungu, tunakujanga tukiwa na kiu na njaa ya neno lake, na tunapofika katika madhabahu ya Mungu hatukosangi kitu, tunaondokanga kama tumeshibishwa spiritually ama kiroho, na hizo nguvu zinatufanya tuende wiki ingine mzima, ili tunaporudi Sunday katika madhabahu basi tupate kushibishwa. Katika yale madhabahu wakaambiwa basi wamepewa wanyama, wamebarikiwa na vitu vyote, lakini wanapokuja katika hiyo madhabahu wakuje na hiyo damu Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Wale hawakujangi katika madhabahu wakati wa kutoa sadaka, kuna makosa moja huwa wanafanya. Hata kama una sadaka, njoo kwenye madhabahu, angalia tu mahala sadaka zinawekwa na urudi ukae. Umejipatanisha nafsi zako na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sio lazima kila siku tuwe tumebarikiwa. Sio lazima kila siku tuwe na kitu ya kuleta madhabahuni. Although neno la Mungu linasema tusikuje mikono mitupu mbele ama ndani ya nyumba ya Bwana, lakini ni vizuri tunapokuja. Biblia hapa inasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Nimewapa hiyo damu na iko juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Sasa niambieni wale ambao hawakaribiangi madhabahu, pana upatanisho? Na basi tumepewa madhabahu, tumepewa damu kwa ajili ya upatanisho ya nafsi zetu, kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Damu hii katika madhabahu, na tunapoingia katika madhabahu basi tunafanyiwa upatanisho. Mimi ninaongea juu ya kiu. Isaia 41 verse 17. Isaia 41 mstari wa 17. Ninaongea juu ya kiu. Daudi akawa na kiu, akatamani maji ya Bethlehemu, akatuma watu wakaendea, watu wakajitolea, wakaendea maji, na walipoyaleta akaona ni vizuri kuyamimina kwenye madhabahu, kumimina kwenye madhabahu. Na leo tumekuja kwenye haya madhabahu kumimina roho zetu na mioyo yetu mbele za Bwana, ili kama Mungu atatusikia, ili tuone kama Mungu ataturehemu, tuone kama Mungu atatutenda jambo jipya mchana wa leo. Verse 17, Isaia 41 mstari wa 17. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Haya ndiyo maandiko yanavyosema. Maskini na mtu aliye na hitaji wanatafuta wote kwa jumla maji. Bwana asifiwe. Wanayatafuta maji wote kwa jumla, wala hapana. Umewahi kwenda kutafuta maji na hakuna? Umewahi kwenda kwa kisima ukute kilikauka jana? Umewahi kwenda mtoni kama kwetu ukute mvua ilinyesha na uko juu na maji yote yamefanana na matope? Hauwezi ukashota maji ikiwa na matope. Hauwezi ukapata kama kisima kimekosa maji, hauwezi ukapata maji. So unafikiri namna gani? Tunarudi nyumbani na kiu. Umeona maji lakini ni matope tupu. Umeona maji, umeenda kisimani lakini hapana maji, na ulikuwa unaenda kutafuta maji, na Biblia inasema na haya maji yanahitajika both kwa maskini na walio na mahitaji. Wote wanatafuta maji lakini hakuna. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Siku moja nili experience kukauka ulimi, na sio ulimi tu, mdomo yote ikawa sina mate, na si siku moja ama siku mbili. Na wataalamu walipoingia kwa Google, ila majibu nilipewa si kuridhika, maana haikuwa hivyo kwangu. Nilipewa majibu na nikasikia no way, haifai hivyo, ninafaa nifunge na ulimi wangu na mdomo wangu uwe na mate. Lakini that time kitu ili happen, hakuna mate hata kidogo, na si safari moja ama safari mbili, na nikaanza kushindwa ni kitu gani. Na ninaposema ndimi zao zimekauka kwa kiu, niko na hiyo experience. Unakauka hata uwezi ukasweat, umekauka, na si maji mwili umekosa, uko na maji, lakini ulimi umekauka, hakuna maji kwa ajili ya kiu. Mimi Bwana nitawasikia mimi, Wakati umekauka hivyo, neno la Mungu linasema Mungu anakusikia. Mungu wa Israeli anaahidi, sitawaacha. Bwana asifiwe sana. Hata kwa hiyo kiu Mungu hatatuacha. Hata wakati kumekauka Mungu hatatuacha. Hata wakati ulimi hauna mate Mungu hatatuacha. Maskini na wahitaji wote wanaenda kutafuta maji, lakini hakuna maji, hakuna maji. Mstari wa 18 hapo chini, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahala pakavu kuwa vijito vya maji. Hii ni ahadi ya Bwana. Wakati kumekuwa na ukavu, wakati kumekuwa na kuhitaji, na basi chenye unahitaji hakuna, there is always a promise. Kuna ahadi ya Mungu. Anasema nitafunua vijito vya maji juu ya vilima. Na wale ambao mnajua kama mimi, maji hutoka mlimani yakienda chini, na yanatoka chini yanaenda juu, yanafanya mawingu, na mawingu yale yanakuja yanatua juu ya mlima, na baadaye basi kutoka kwa mlima tunapata maji. Ukienda leo uchimbe juu ya mlima, maji unaweza kuyapata haraka kuliko nchi tambarare. Na anaahidi hata kule milimani kutakuwa na vijito vya maji na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa na kuwa ziwa la maji kabla ya mwaka haujaisha. Ni ombi langu, jangwa zote ambazo tumekuwa tukipitia mwaka huu, kabla ya mwaka haujaisha, basi igeuzwe hiyo jangwa, igeuzwe na iwe chemichemi kwa watu wa Mungu. Ambia your neighbor, jangwa yako inageuzwa. Mwambie amini. Kama tutakuja kumimina mioyo yetu mbele za Mungu, jangwa zetu basi zinageuzwa. Anasema nitageuza jangwa na kuwa ziwa la maji, na mahala pakavu kuwa vijito vya maji. Vijito vya maji, sio kamto. Ukisikia vijito ni mito mikubwa. Mto mkubwa sana Kenya ni kama gani? Ule mto mkubwa sana Kenya, Tana River. Ingine mkubwa, ile ya kwetu si kubwa, lakini hata ya kwetu ni kubwa, maana haikujangi hivi. Ewaso Nyiro inaendanga upande ule mwingine, haikubali kuingia Mombasa, inaendanga the opposite side, Ewaso Nyiro. Lakini kuna mito mikubwa, na katika ile mito mikubwa ndio Bwana anasema atafanya mito mikubwa, si mambo madogo, atafanya mambo makubwa. Baada ya kiu ya Daudi na kuona maji yamefika, hakutamani yeye kukunywa, lakini alitamani kuyarudisha kwenye madhabahu ya Bwana. Amen. Kuyarudisha kwenye madhabahu ya Bwana once, na si mara moja ama mbili. Nimewahi kubarikiwa, na mimi nikiangalia zile baraka nimebarikiwa, na mimi ninasema ni lazima nimbariki mtu, alafu nina exchange, ninaambia Bwana nimepeana na ninabaki bila, lakini ninamshukuru Mungu within the course of that week, ama kabla ya siku mbili tatu haijapita, ninapewa mara 10 ya chenye nimebarikiwa nacho. Mimi ni shahidi wa yale. Saa zingine tunakataa kupeana, naye Mungu anakataa kutupatia. Lakini unapopea watu mali yako, naye Mungu anakuongezea. Anaona hauna, anaona unahitaji, na anaingia kwa hitaji lako, anakuongezea. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia hiyo shei. Unapatia mtu ambaye hakuwa na kitu, ukimpatia anaanza kumshukuru Mungu. Anasema huyu Mungu ni wa ajabu. Anaanza kumuinua Mungu maana umembariki, si ni kweli? Na wewe ukiwa hivyo unaogojea kubarikiwa, na yeye Mungu akikubariki Na wewe unaendelea kumtukuza huyu Mungu. Bwana asifiwe. Unaendelea kumuinua na kumuimbia huyu Mungu, maana still amekubariki. Wakati mtu amekupatia kitu, hauwezi ukakaa tu mikono ikiwa hivyo, lakini utaikunja mikono. Na wakati umeikunja mikono yako na Mungu angalia, ona mahala hakuna mahala pa kuweka, hawezi akaweka kitu. Lakini wakati umepeana, mikono inabaki wazi. Mungu anataka hata wewe uanze kupokea vitu katika mikono yake ili ukumbatie vitu. Amen. Nasema nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahala pakavu kuwa vijito vya maji. Ni ombi langu mwaka huu kabla haujaisha, jangwa yako Bwana aanze kuigeuza, ndio tunapoingia mwaka ujao, uwe wewe sio mtu wa kuhitaji, lakini uwe ni bahari ya mambo makubwa, uwe ni mto mkubwa wa baraka ambazo umebarikiwa nazo. Isaia 43 verse 20. Ninapenda kuongea juu ya wanyama na uhusiano wao na Mungu. Relationship ya mnyama na Mungu ni tofauti na relationship between mwanadamu na Mungu. Ndege wa angani saa hii jua ikiwa imewaka hivyo, wamerudi kwenye viota vyao, wamelala. Hawa jamaa wanaitwa ndege wa angani, hawalimi, hawana store, hawana nyumba nzuri, wanajijengeanga tu ya manyasi, lakini kila asubuhi wanaamkanga kumsifu Bwana, na ikifika saa 2 saa 1 wamekula, wako karibu kushiba. Na saa hii ukiona mmoja mmoja akitembea, ni kitu ameona kikiwa chini, akaamua aruke, achukua, arudi akalale. Saa hii wametulia, lakini fikapo saa 10 ndio hawa tena. Lakini hao ni so special, na tunaamkanga masaa moja na wao 5. Utasikia ndege akisema tulilo tulilo tulilo, alafu wote wanaanza wimbo, wanamshukuru Mungu, na mwangaza ikitokea wanatoka kwenye viote vyao, wanakula, wanashiba. Nasi mwanadamu anaamuka kwenda kutafuta mali ya jasho. Biblia inasema Mungu anaowapenda huwapatia, huwabariki wakiwa kwenye vitanda vyao. Baraka inawekwa tayari, ni wewe tu uamke, utoke, ukutane na baraka zako. Ninataka kuongea juu ya wanyama wa kondeni kwenye Isaia 43 verse 20. Isaia 43 mstari wa 20. Ninapenda wanyama wa msituni. Niliwaambia ile siku nyingine, simba saa hii amelala kwenye pango, lakini giza ikiingia hutoka kwa pango zao polepole, na wanatoa sauti mbele za Mungu, naye Mungu anaangalia, anaona simba ameamuka, ako na njaa, anahitaji kukula. Simba anawinda the whole night, na Mungu anampatia chakula, na asubuhi na mapema anarudi kwenye pango na analala. Na wewe wakati simba analala, na wewe unaamuka. Kabla hata umwambie Mungu jambo, unagonga blanketi unaenda. Lakini simba anapoona giza anakumbukanga kumulilia Mungu. Ndio sababu nasikianga simba anatoa sauti ikifika saa 2 saa 3, wakati giza imeingia, maana najua hakuna hatari ya kukutana na mwanadamu, maana masaa ya mwanadamu yameisha. Sasa ni masaa yake na anaitumia vizuri. Kwanza anamuita Mungu. Hapa tusome msikie 43, Isaia 43 verse 20. Wanyama wa kondeni, Biblia inasema wataniheshimu. Yaani hiyo tu, wanyama tu wanamheshimu Mungu. Uliza jirani yako, na wewe, na wewe, muuliza na wewe. Imagine mnyama tu anamheshimu Mungu. Biblia inasema bweha pia na mbuni, bweha na mbuni wanamheshimu Mungu, kwa sababu nimewapa maji ya jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Sasa hapa toa jina la mtu, weka bweha, weka mbuni, Weka wanyama wa kondeni, maana wanamheshimu Mungu. Mungu hawaoni wakiwa wanyama, anaona wakiwa watu wake walio wateule. Bwana asifiwe. Saa zingine ukijilinganisha na mnyama mbele za Mungu, Mungu anamjali mnyama hata kuliko sisi. Kwa sababu nini? Sisi ni wenye dhambi kila wakati, na kila wakati hatukumbuki kumwambia Mungu ni asanti. Imagine mwaka unaelekea kuisha na umelindwa na Mungu kutoka Januari mpaka wakati huu, lakini hauwezi ukatenga wakati wa kumshukuru Mungu. Hauwezi ukatenga wakati wa kuleta maji ya Bethlehemu na kuyamimina wapi? Kwenye madhabahu. Unajua Bethlehemu ni mahali pazuri, na Biblia inasema kulitoka mkate. Bethlehemu ilikuwa nyumba ya Mungu, lakini mkate ukitoka Bethlehemu, neno likitoka Bethlehemu, ukibarikiwa, kumbuka kuyarudisha maji na kuyamimina wapi? Madhabahuni. Wanyama wa kondeni wataniheshimu. Hilo ni neno la Mungu. Bweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, wateule wangu. Uliza your neighbor, wewe ni mteule wa Bwana? Amen. Mwambie basi amheshimu Mungu. Verse 21. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wasitangaze sifa zangu. Hapa ni Mungu ananena na mimi na wewe. Anasema kando na bweha, kando na wanyama wa kondeni, kando na mbuni ambao ni wateule wake. Hapa 21 anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wasitangaze sifa zangu. Na hajamalizia 22, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Ukiambiwa tuombe unasema ai, nimelala kwa kesha. Amuka tuombe, ah, niliomba usiku. Amuka tuombe, nimeomba na sijapata. Nimeomba na sijapata. Na basi Bwana anasema watu wale niliojiumbia, wale watu Mungu aliowaumba nafsi yake, hawajatangaza sifa za Mungu. Na Biblia inasema lakini haukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli, umechoka nami. Zaburi 42 verse 1. Nataka kumalizia kwa haya maneno mawili. Mungu ametuumba, Mungu amekuumba. Je, kabla mwaka hujaisha umechoka kumuita Bwana? Amen. Wapendwa, tusichoke. Bwana asifiwe. Tusichoke na kumuita Mungu. Tusikose na kuwa na kiu na ya haki kwa ajili ya Mungu na neno lake. Psalms 42 verse 1. Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Shauku, kumuonea Mungu shauku, kuwa na kiu kwa ajili ya Mungu na mambo ya Mungu. Lakini tuko katika hali ya mambo mengi. Jana tulikuwa tunaona kipindi fulani na nikaona katoto kamoja kanatamani kawe ka ile familia, maana ile familia wako na kila kitu, lakini wao hawana kila kitu. Yaani moyo wake anatamani familia yake iwe na kitu, lakini hawana. Mpaka anatamani kama angekuwa wa ile familia. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanatamani kuwa wameokoka kama wewe. Kuna watu wanatamani kuwa na ile amani uko naye. Hata kuna watu hutamani maisha unayoyaishi, lakini wewe ndio haujui. Wewe ndio unanungunika mbele za Mungu. Lakini kuna watu wanatamani maisha unayoyaishi, although kwako yana changamoto, lakini kuna watu hutamani maisha yako. Tell your neighbor, maisha yako ni mazuri. Mwambie maisha yake ni mazuri. Mwambie kuna watu hutamani maisha yako. Verse 2, Verse 2, Psalms 42 verse 2. Inasema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Yaani nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Mara ngapi tumekuwa na kiu, kiu ya kumtafuta Mungu. Tumekuwa na kiu ya kufika ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini hapa Daudi anamwambia Bwana, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Ni lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Hapo ndio anasema ni kama ayala anavyoyatamani mito ya maji, ni kama ayala anavyoyatamani maji. Na basi hivyo hivyo ndivyo nafsi yangu inavyomuonea huyu Mungu shauku. Na anauliza, ni lini basi nitakapofika mbele za huyu Mungu? Ni lini nitakapofika mbele ya Mungu nionekane? Amen. Listen your neighbor. Leo umeonekana mbele za Mungu. Muulize kama ameonekana madhabahuni. Leo umeonekana kwenye madhabahu. Aha. Daudi alileta maji akayamimina kwenye yale madhabahu, maana alisema si vizuri ni kunywa haya maji, lakini nitayamimina, nitayamimina, nitamrudishia Mungu yale yaliyo yake. Leo umekuja kuyamimina. Najua zingine tumetafuta na ungumu, pastor, ni sawa. Zingine zimetoka mahala pa danger, ni sawa, lakini really kama Daudi alikuwa na kiu, lakini alihesabu gharama ya mahali haya maji yametoka, na akasema yeye hakunywi. Alisema mimi sitakunywa haya maji, maana ni kama kukunywa damu ya hawa watu. Wametayarisha maisha yao, wamejiweka katika hatari ili waniletee mimi maji nikunywe. Akajikosa, akajivalue, akaona yeye ni valueless, akamuona Mungu na akaenda kumheshimu Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Ni lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Zaburi 61 verse 63 verse 1. E Mungu wangu, 63 verse 1. Zaburi 63 mstari wa kwanza. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. E Mungu, neno la Mungu linasema hivyo. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na nchi na uchovu na isiyo na maji. Haya ndio maana tunayapata pale. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu, je, ni vizuri kumwambia Mungu, nitakutafuta mapema, nitakutafuta mapema, nafsi yangu itakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Nchi ambayo Bwana ametupatia ni nchi ambayo iko na majaribu, ni nchi iko na shida. Na wale ambao mlitoka ushago mkaja Nairobi, hiyo ni one step ya kuingia katika maisha yaliyo magumu. Unajua watu wanafikirianga Nairobi tunakujanga kuokota pesa. Wengine wanafikirianga ukifika Nairobi bas guarantee umetajirika, maana umefika wapi? Nairobi. Wapendwa, iko hivyo? Haiko hivyo, haiko hivyo. Unatoka mahali ulikuwa nagonga sahani mbili ya ugali, unakuja unapimiwa kikombe moja na unga si ile ya kusaga, ni ya jogoo. Unaangalia maji ikiwa kwa sufuria. Kama mimi the first time nilipofika Nairobi, niliangalia kale kasufuria kanapigia wanaume watatu, nikiangalia kwa ugali nikiwa upande ule mwingine, ilikuwa nagonganga peke yangu na karibu niseme niongezewe.
Lakini kumbe nilikuja mahali pa exercise, mahali ya fasting bila fujo. Saa zingine tunaendanga ushago, tunawekewa chakula na wale wako upande ule, ninaangalia yangu na yao, ninasikia kuwahurumia. Nauliza atamaliza, na akimaliza ataamuka. Hata nyinyi najua mnaangaliaga tu na mnajua hii. Alafu nikaanza kufanya utafiti wangu, nikajua kumbe maji ya ushago haikuwa na dawa. Kwa hivyo kukunywa maji ya Nairobi umezoea. Hii dawa tunakunywanga ni chemical, inafanyanga matumbo yetu maybe ipungue. Na nilipoenda Marikiti nikasema no way, si maji ya Nairobi. Wale wa jamaa saa 2 wale wanasemanga nipite, wanagongaga chapati 4 zile zimetoshana na masikio ya ndovu 4 asubuhi, na unaangalia na wewe unashindwa na moja. Unamwangalia hivi, unaona kweli si maji ya Nairobi. Lakini hata hivyo tulipokuja huku tulifikiria tunabariki, lakini sio hivyo. Kwa hivyo ni mapema na asubuhi tunamtafuta Bwana mapema, na nafsi yetu inamuonea Mungu huyu kiu, alafu mwili wetu unamuonea shauku, na baadaye katika hii Nairobi tunapata kubarikiwa. Mahali hapa tunapata kubarikiwa. Ilikuwa hivyo. Kama wewe ulizaliwa hapa ama ukakuja na wazazi, haujui. Mimi niliona maji kipimo na kakikombe 1 2 3. Jogoo ninaangalia nasema, hii kasufuria tutashiba. Tuko wanaume watatu. Na unaona mtu anakula anasema nimeshiba, unasema huyu ni kujifanya, wacha ibakie niwaonyeshe. Na mara kwa mara nilitamani kuosha vyombo. Mara nikiosha nitamalizia yenye ilikuwa imebakia. Lakini hiyo haikutake long, nika-adopt. Bwana asifiwe.
Amen.
Nika-adopt. Hata mimi nikaanza kushiba. Lakini ukweli wa mambo ni nikimaliza hiyo kaugali, vikombe ni ngapi za maji? Nisikia kama hiyo tumbo iko na kakitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine maybe mliletwa na wazazi hamjui. Hiyo ndio maisha tulipitia hapa. Nyinyi shekereni tu, ni pengine mliletwa ama mlijikuta Nairobi, lakini ilikuwa hivyo. Amen. Kasufuria kwanza tu ingine sitakangi tukutuona. Napendaga kuona masufuria kubwa kubwa. Ndio ninajua leo ni leo. Alafu unaona mtu ni kama kulinga analinga. Wakitoka Nairobi wakikuja ushago, anawekewa chapati 4, unasema mimi nitakula 1.5. Unafikiri ni malingo? Si malingo. Tulikuja huku fasting ya lazima. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuja fasting ya lazima na tukaadopt. Unaweza maliza chapati 5 wewe. Lakini patia jamaa nyumbani, tagongwa haraka haraka na ulize kuna mchuzi niongezewe. Nashindwa mchuzi juu ya chapati 5. Watu fikiri hivyo. Na utasikia, ai, si mko Nairobi, leteni pesa. Lakini kutoka wakati wa corona walikiona. Walituambia tusiende nyumbani kupeleka corona. Nasi tukasema ikiisha hatukuji huko na msituitishe pesa zetu ziko na corona. Basi tukaenda Nairobi. Lakini ukweli wa mambo iko hivyo. Yeah. Ama ulikuwa unaangalia kasufuria namna gani ndugu yangu? Usinidanganye hujalelewa Nairobi au kuzaliwa Nairobi. Mzee Karanja, iko hivyo? Kasufuria. Na kengine kalikuwa kamekatwa chini, unaona ni kama kalipunguza kakaekwa kiraka. Alafu kanapiga na stove ile Unaangalia kasufuria unasikia kama unaweza kukatupa. Mnunue kubwa kubwa ndio mshibe. Lakini haikuwa hivyo, lakini kwa yote Bwana akatusaidia. So ni vizuri basi roho zetu zione shauku mbele za Mungu. Hata wakati tunaona hatutabarikiwa, tutabarikiwa tukiwa mjini. Maana ni neno la Mungu linaoahidi tutabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua vikombe za chai tulikuwa tumezoea kuanzia ngapi? Na ile ugali ya jana. Sasa ugali ya jana na ilipigwa vikombe 3. Chai ni kikombe gani?
Moja.
Na haina ile maziwa ilikuwa amezoea. Sukari ni sawa iko. Lakini ile maziwa, oi. Unakuja unashinda ni maji ama ni chai. Lakini tuliadopt. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe sana. Tuliweza na sisi ndio hawa leo. Amen.
Amen.
Na ni vizuri saa zile unapima ugali.
Naangalia kama uko na mgeni wa kutoka pande yule mwingine, inakubidi uongeze maji na usikubali mkule pamoja na yeye, mweke yake kando. Wewe jaribu tu, utakuja kuniambia majibu. Hebu tusimame sana, tutaendelea kutoka hapo. Lakini ukweli wa mambo ni hii, Bwana ametuinua. Amen. Amen. Tumejua hata kufast tukiwa Nairobi. Tumejua kuambia ule mwili ulikuwa na kulanga sufuria moja na nusu, na hapa ni kanusu sufuria, na Mungu anaitwa Mungu. Amen. Tusimame mbele za Bwana tumwambie Mungu ni asanti, maana ametuondolea ile kiu tulikuwa naye. Tulipokuwa tunaona kasufuria ni kadogo, hiyo kiu ilituondokea, tukaanza kuona miujiza ndani ya sufuria. Ikawekwa, ikiwekwa kikombe moja inafura na familia yote inakula inashiba. Sio ni muujiza? Nafaa basi kumuinua Mungu, maana alitumalizia hiyo kiu. Kuna mambo mengi Bwana alitumalizia tulipokuja Nairobi. Vikombe nne ya chai na inawekwa hapo na birika, hata si thamos, thamos ishibishe nani, birika ile ya mabati. Lakini Bwana ametusaidia umbali huu. Hebu tumwambie Bwana ni asante, na tumwambie Bwana aweke kiu ya neno lake ndani yetu. Jehova Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakuheshimu, tunakutukuza, twasema wewe ni Mungu katikati ya mambo mengi ambao hutupeleka katika jangwa. Mfalme, una wakati mwingine wa kuwainua wanao, unawatoa katika jangwa, unawapeleka mahala kuna vitimbwi na kuna maji ya chemichemi. Asanti ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asanti ni kwa sababu wewe ni mwema. Mioyo yetu leo inakulilia. Tumepita katika jangwa iliyo kubwa, na wakati mwaka unaelekea kuisha, umetuambia mbuni na wanyama wa kondeni ni watakatifu mbele zako, wanakuabudu Jehova Mungu. Na hata nasi mchana wa leo, weka wimbo wa sifa ndani yetu, weka jambo la kukuinua ndani yetu, ili Bwana kiu inapofika tukaweze kukuelekea wewe, wewe unayepeana maji, wewe unayepeana chemichemi, wewe unaomalizia kiu. Hebu tumalizie kiu, tumalizie kiu. Wengine tulihitaji kutajirika mwaka huu, bado tuna yale matumaini, na mwaka ndio huu unaelekea kuisha, ila Baba yangu na Mungu wangu, kiu ya mambo mema na ya haki ambayo yamo ndani yetu, Bwana usiachilie tu ipite, bali Bwana utimize makusudi na maombi yetu, nasi tutakubariki, nasi tutakuinua. Asante Jehova Bwana, neno ambalo nimelinena mbele za wanao, naomba Bwana likawainue, naomba Bwana likawafunze, naomba Bwana wakawe na njaa na kiu ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Bwana wa majeshi akawabariki. Nasema ni asante kwa neno lake Bwana. Nataka tukae chini.